Ilivyofanyika uzinduzi ilionyesha kwamba jackpot ya Betika ni sawa. Kwa hiyo jackpot ya Betika inasaidia wale wenye usongo wa kutoboa kimaisha. Kuna watu mbalimbali ambao wangependa kufikia malengo fulani hivi, lakini kwa sababu ya shida mbalimbali hawajaweza. Kwa hiyo jackpot ya Betika inakusaidia wewe kufikia malengo yako. Kama unavyoona dau lake ni dogo sana tu, kwa shilingi 2000 unaweza ukashinda mpaka milioni 250 na zaidi. Kwa hiyo jackpot hii inakusaidia wewe na kijana yote ambaye anataka kutoboa kwenye maisha kufikia malengo yake.
Kuna mtu ana swali kwa Zawadi?
Wengi watakaocheza ni watu ambao.
Kuna mechi za ligi mbalimbali. Kama sasa hivi msimu umeanza, kuna mechi za EPL, kuna UEFA, kuna pia mechi za Tanzania. Na kwenye jackpot sio mashabiki tu wa mpira. Kama ulivyoona kuna Kijumbe Quick. Kijumbe Quick ni wale, kuna wale ambao sio wadau pia wa mpira sana. Kwa hiyo wale akichagua tu pale inamletea mechi zote, machaguzi yote. Kwa hiyo pia hii jackpot inasaidia wale ambao pia ni mashabiki wa mpira, mechi zao zote wanaziona, na pia kama sio mdau wa mpira kuna Kijumbe Quick kwa hao watu ambao labda wanaona ni mechi hawajazielewa vizuri, inawasaidia Kijumbe Quick kuchagua haraka haraka mechi.
Kama ilivyo kwa taasisi nyingine au kampuni nyingine za kubeti, ukiachana na mechi, huwa kuna michezo mingine ambayo tunaifahamu. Kwa sisi ambao si wapenzi wa mpira wa miguu, nataka kubeti mbio za farasi, kuna jackpot?
Ndio, ukienda kwenye, kwa hiyo kwenye Betika kuna michezo ya mipira, kuna virtuals, kuna casino. Pia kama wewe sio mdau wa mpira kuna sehemu specific kwenye hiyo. Ipo.
Leo mmeizindua kwa wadau ambao wanasikia kwa mara ya kwanza, wangependa kujua mzigo ule wa kuanzia ambao kuanzia.
Aha, pale mzigo wa kuanzia kwa sasa hivi ni milioni 251. Na kila wiki hilo dau linapanda. Kila wiki kama hajapatikana mshindi, mzigo unaendelea kupanda. Lakini kwa sasa hivi ilivyoanzia ni milioni 251.
Kuna mwenye swali mwingine? Naomba.
Kuanzia kwenye research, soko linahitaji vitu gani, wateja wanahitaji vitu gani, na teknolojia ina provide kitu gani. So mwisho wa siku unapeleka product ambayo itaweza kufanya vizuri kwa kampuni na pia kwa watumiaji ikawa inafanya vizuri. Hiyo ndo kazi kubwa na ambayo anakuwa na deal na product manager, kuanzia brainstorming, utekelezaji mpaka kuweza kukua kwa ile biashara mpaka inapofikia ile biashara inapokuwa imekua kabisa, iko matured. Hiyo ndo kazi ya product manager. Kwa hiyo ile process yote product manager anakuwa anahusika.
Tumeona mmekuja na slogan yenu ya twende kibingwa. Labda ungewaambia Watanzania twende kibingwa inamaanisha kitu gani?
Okay, tunaposema tuende kibingwa tunamaanisha kitu kimoja. Tunaposema bingwa ni yule mtu ambaye anafanikiwa, ni yule mtu ambaye amefanya vizuri. So kama mwenzangu alivyokwisha kusema, anasema kwamba tunataka tuwanyanyue vijana na Watanzania kwa ujumla. So twende kibingwa ni slogan ambaye inakwambia hebu acha kukaa kinyonge, twende kibingwa, inuka. Kuna uwezekano wa wewe kuwa bilionea, kuna uwezekano wa wewe kuwa milionea kupitia Betika, kwa sababu Betika hatuna wanyonge, ni mabingwa tu ndio tunawapata Betika.
Labda miaka miwili mitatu ijayo unaionaje Betika tunapoelekea?
Okay, Betika sio miaka miwili mitatu, ndani ya mwaka mmoja unaokuja Betika itaendelea kuwa kampuni nambari 1 ya michezo ya kubahatisha kwa upande wa football na michezo mingine kama casino na virtual na aina nyingine pia ya michezo. So Betika itaendelea kuwapa Watanzania huduma bora zaidi na kile ambacho wanakihitaji Watanzania.
Tumeona mfano wa draw pale ilikuwa ni games nyingi za nje. Inawezekana pia ligi ya Tanzania itakapoanza tutegemea kuziona tena.
Yeah, kabisa. So jackpot yetu, kwanza inabidi muelewe kitu kimoja kuhusu Kitonga Jackpot. Kitonga Jackpot ni jackpot ambayo ina tofauti na jackpot nyingine. Kwanza ni jackpot ambayo ina ligi kubwa. Ukitazama hao wengine kuna ligi ambazo hazijulikani, lakini Kitonga Jackpot inakuwekea Serie A, La Liga, EPL, ni ligi ambazo zinaeleweka. Lakini tu sio kwenye ligi unapewa zile mechi ambazo Mechi nzuri tunasema, mechi ambayo wote ukiangalia unaielewa. So na pia kwa sasa hivi kwa sababu hizo ligi zimeanza kwa kipindi hichi, lakini kama walivyosema tunategemea kwamba NBC ligi inaanza, na pia mtegemee kuiona mechi za NBC kwenye Kitonga pia.